Dada yake Tamari, akamtamani,
Aramwifuza. Wiyumvira ibyo bintu byaje mu mutima,
afikiri kitu hicho kilichokuja moyoni mwake.
yibaza ukuntu azomubona.
Akafikiria ni namna gani atamuona.
Kumwifuza rero atangira kugenda ananuka,
Wakati tamanio lake liliendelea kumuangamiza yeye moyoni mwake, na hata kwenye mwili anakuwa na udhaifu.
ananuka, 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 aba umunanu,
Akadhaifika kabisa, akadhaifika.
aba umunanu. Nibwo rero mwene wabo yaza kumubaza.
Ndipo nduguye akaja na kamuuliza.
Uwo mwene wabo
Huyo nduguye
yabyagwa na se wabo.
alizaliwa na baba yake na baba wa yule dada.
Noneho aramubwira ati: "Mwana w'umwami,
Akasema kwa mtoto wa mfalme,
ni igiki gituma unanuka?
ni kwa nini unaendelea kudhoofu?
Unanuwe n'iki?
Unadhoofika kwa nini?
Wabuze iki?
Umekosa nini?
Uri umwana w'umwami, ikintu gituma unanuka, unanuka, unanuka ni igiki?
Kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Ni nini kinachosababisha kudhoofu? Ni nini?
Ntacyo ubuze."
Haujakosa kitu.
Hanyuma aramubwira ati:
Akamwambia hivi,
"Nifuje mushiki wanje Tamari."
nilitamani dada yangu Tamari.
Noneho aramubwira ati: "Reka nkugire inama."
Hivyo basi akamwambia hivi, acha nikusaidie.
Hariho abantu bagira inama mbi abantu.
Kutoa mawazo kwa mwingine ambazo si mawazo mazuri.
No muri ibi bihe turibwo
Ndiyo nyakati tulizo nazo.
hari abafise imitima mibi
Kuna watu ambao wana mioyo mibaya ndani ya mioyo yao.
mu mutima wabo nka Amunoni.
Wanafanana na Amnon.
Muri ibi bihe turimo
Kwa nyakati hizi tulizo nazo,
ugasanga ariyumvira nabi,
kwa sababu mafikira yake yanakuwa ni mabaya,
akifuza gukora nabi.
anatamani kufanya uovu.
Ibyo byifuzo rero ni bibi,
Hayo mawazo ni mabaya.
nk'uko Amunoni yifuje nabi.
Kama Amnoni alivyotamani vibaya.
Amunoni ntacyo yari abuze.
Amnoni alikuwa hajakosa kitu.
Nk'uko hariho abantu bifuza nabi,
Kama vile hata watu wengine wanawaza vibaya.
Satani akakwinjiza mu mutima mubi
Shetani anaingiza moyo mbaya ndani ya wewe mwenyewe binafsi, na anakutumikisha jinsi anavyotaka.
muri wewe nyene, akagukoresha uko ashaka. Satani ni umugome.
Shetani ni mbaya kweli kweli.
Hanyuma nawe ukananuka,
Na wewe unaendelea kudhoofika.
We bakubona ukomeye,
Watu wanakuona kwamba mzima,
ariko mu mutima wawe uri umunanu.
lakini ndani ya moyo umedhoofika,
Mu mutima wawe uri umunanu.
umedhoofu.
Waririmba ariko uri umunanu,
Unaimba lakini ni udhoofu.
wasenga ariko uri umunanu,
Unaomba ni umedhoofu,
nta ntege ukigira, warananutse.
hauna nguvu. Umedhoofika.
Wavuga ijambo ry'Imana ariko hari uwakubwiye nabi, akakosha,
Ukinena neno la Mungu, lakini kuna mtu aliyemwambia vibaya, anakuogopea,
akakubwira ibintu bitari byiza ugomba gukora,
akakwambia mambo yasiyo mazuri unataka kufanya.
uwo ariko arakunanura.
Huyo anakudhoofu, ni rafiki mbaya.
N'umugenzi mubi, ugomba kumwirinda.
Kwa hiyo ujilinde na huyo rafiki.
Satani rero niwe akoresha.
Kwa hiyo shetani anatumikisha watu kama hao.
Satani atuma tunanuka mu mwuka.
Shetani anasababisha tudhoofike ndani ya roho.
Satani atuma tukora nabi.
Shetani anasababisha tutende vibaya.
Niba waririmba
Kama ulikuwa ni unaimba, unasema kwamba najiondokea, huyo ni shetani.
uti mbivuyemwo, uwo ni Satani. Wananutse, uri umunanu.
Umedhoofika, umedhoofu.
Wasengaga
Unaomba, unafanya maombi, unatoka katika hayo maombi, unatoka kwa hayo, kwa hiyo huduma.
ubivuyemo, ubivuyemwo, uri umunanu.
Umedhoofika.
Bakubona ugenda, ariko mbere yawe umutima uri umunanu.
Wanakuona unaenda, lakini ndani ya moyo wako umedhoofika.
Urazana ibitekerezo bibi mu ishengero,
Unaleta mawazo mabaya ndani ya kanisa.
ukagonganisha abantu,
Unasababisha watu wafarakane.
uri umunanu, umutima wawe ni mubi.
Umedhoofu. Moyo wako ni mbaya.
Ariko ugendagenda bakubona uri umuntu mwiza.
Wakati unaenda, wanaona kwamba wewe mzuri.
Iyo wifuriza uwundi nabi,
Unapokuwa na mawazo ya kumtakia mwenzio mabaya,
uri
Unakuwa na udhoofu.
Tubyirinde.
Tujilinde na hayo.
Satani arakunanura,
Shetani anakudhoofisha.
arakubwira ati raba uko ugenda,
Anakuambia kwamba angalia jinsi unavyoenda, angalia jinsi watu wengine walivyo, angalia wewe mwili wako,
raba uko abandi bameze, raba uwo mubiri wawe, iyambike nk'abariya.
jivalishe kama wale.
Arakunanura, akugiriye inama mbi.
Anakudhoofu. Anakuwekea mawazo yasiyo mazuri.
Twirinde, twirinde kunanuka,
Tujilinde na hao. Tujilinde na kudhoofika.
kuko iyo unanutse Satani akujana habi.
Ukishadhoofika, shetani anakupeleka pabaya.
Umurimo w'Imana iyo utawukora neza uba uri umunanu.
Huduma ya Mungu wakati hautendi vizuri, Unadhoofika.
Raba rero niba umurimo w'Imana uwukora neza,
Angalia kama hiyo huduma unaifanya ya Mungu, kama unaifanya.
raba ibyo ushinzwe niba ubikora neza,
Angalia yale ambayo umekabidhiwa kwamba unatekeleza vizuri.
raba niba utavuga abakozi b'Imana nabi,
Angalia usije ukanena watumishi wa Mungu vibaya.
raba niba udateranya abantu n'abandi,
Angalia labda usiwe na mchonganishi kwa watu.
raba niba ingeso zawe ari nziza.
Angalia kama tabia zako ni nzuri.
Irinde ntunanuke mu mwuka,
Kwa hiyo ujilinde usidhoofike ndani ya roho.
ntunanuke mu mwuka.
Usijilinde kutodhoofu ndani ya roho.
Ntibakubone ugenda
Wasije wakaona unaenda
ngo urakomeye.
kwamba mzima.
Hariho abantu bagenda ugasanga ni sawa, ni sawa kimwili, ariko ndani ari abananu.
Kumubiri ariko babona imbere naho wamedhoofika.
Ndabifurije kutaba abananu mu ishengero.
Nawatakia kutodhoofika ndani mkiwa kanisani.
Kimwili ndabona murakomeye,
Kumubiri, kwa mwili mnaonekana vizuri.
ariko ndabasaba ngo mugire inkomezi no mu mwuka.
Ninaomba nikiwaombea kwamba muwe na nguvu ndani ya roho.
Niba uri umuririmbyi,
Kama mwimbaji,
wirinde umunanu.
ujilinde na kudhoofika.
Niba usenga, wirinde kunanuka,
Kama unaomba, ujilinde na kudhoofika.
wirinde no kuvuga nabi.
Ujilinde na kusema mabaya.
Gira umutima mwiza.
Uwe na moyo mzuri.
Nayo ahandi Satani
Lakini vinginevyo shetani
arazi ko ibi bihe ari ibya nyuma, azakora uko ashoboye kose kugira ngo akunanure,
anajua kwamba nyakati hizi ni za mwisho. Anatafuta kila aina ya njia ili akudhoofu,
kugira ngo ibyo byose ubikwepe.
ili hayo yote uepukane nayo.
Hari ahantu ugomba kwihisha.
Kuna mahali fulani lazima ujifiche.
Jewe narahabonye muri Zaburi,
Nami nilipaona katika Zaburi ya 91, mstari ule wa kwanza, panasema hivi: yeye
91, umurongo wa mbere, haravuga ngo uwigobeka mu Mana,
ajifichaye ndani ya Mungu, yeye anajificha ndani ya aliye mkuu, anakuwa yuko kwenye kukingiwa vizuri.
uwigobeka mu Isumba byose, ngo ari mu bwihisho. Igobeke rero mu Mana,
Kwa hiyo ujikingie humo, ujiingize humo.
wigobekemwo. Muzarebe iyo umubyeyi ari kumwe n'umwana bariko baragendana,
Wakati mtoto anapokwenda na baba au mzazi,
umubyeyi nawe akenyeye igitenge,
wakati mama labda amejifunga na ukwembe,
hari igihe umwana abona umuntu bagiye guhura
wakati mwingine mtoto anaona yule ambaye wanaenda kukutana naye, anaona kwamba anamuogopa,
akabona aramutinye, agaca agenda kwigobeka mu gitenge ca mama wiwe,
anaenda kujificha kwenye kile kitenge cha mama.
Yumva nyene akingiwe.
Anasikia kwamba amekingiwa vizuri,
Natwe kugira ngo Satani atadutera,
ili shetani asituvamie.
twigobeke mu Mana.
Uwe ndani ya Mungu.
Kwigobeka mu Mana ni uguhora mu masengesho.
Kujua ndani ya Mungu ni kuwa katika maombi.
Uyu usenga Satani uba uriko uramwirinda.
Wakati unaendelea na maombi unajilinda wewe shetani.
Ndabifurije kwigobeka mu Mana.
Ninawatakia kuwa kinga ndani ya Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Imana ibahezagire bene data.
Mungu awabariki ndugu zangu.
Imana yashimye gusangira aya majambo uyu munsi.
Na Mungu amependa tuchangie maneno haya.
Reka rero dusenge.
Acha tuombe Mungu.
Imana yacu, Imana ishobora byose.